Kinyang'anyiro hicho kumeonekana sura mpya na changa, na kwa upande mwingine kikiacha kilio, simanzi na huzuni kwa wakongwe na majina mengine makubwa katika medani za siasa. Wanawake na vijana pia wameonekana kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi hizi, kukisikika pia majina yaliyozoeleka na yale mapya. Matokeo yameendelea kutangazwa kuashiria hatua ya kusonga mbele. Miongoni mwa majina ya wanawake waliopitishwa ni Anna Kilango, Mary Daniel, Tulia Ackson, Bona Kamoli, Jessica Kishoa na Amina Musa. Na baadhi ya vijana ambao tayari tumewasikia ni kama Dogo Janja aliyeshinda kura za maoni udiwani kata ya Ngarenaro, Nurdin Bilal maarufu Sheta kata ya Mchikichini na Jessica Magufuli na Ngwasi Kamani wanaogombea ubunge viti maalumu vijana. Na kwenye mjadala leo tunaangazia mwamko wa makundi haya mawili kwenye ulingo wa kisiasa na mchakato kama huu wa uchaguzi. Ninawakaribisha hapa studioni Dr. Ave Maria Semakafu, yeye ni mratibu wa kitaifa wa taasisi ya Ulingo nchini Tanzania. Dr. Ave Maria, karibu sana.
Asante, tuko pamoja.
Nashukuru sana. Na hapa studioni ninaungana na Hussein Melele, yeye anatokea shirika la Mulika. Hili ni shirika lililoko huko nchini Tanzania linalowahamasisha vijana kushiriki kwenye masuala ya kiuchumi, jamii na hata kisiasa. Karibu Melele.
Asante sana, nashukuru sana kwa hapa.
Asante sana. Na moja kwa moja ninaomba nianze na Dr. Ave Maria. Kwa ujumla, unaweza kutoa tathmini gani juu ya mwamko wa wanawake kwenye kinyang'anyiro hichi ambacho ndo kwanza kimeanza nchini Tanzania cha kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba? Unaonaje mambo yalivyokuwa?
Kwanza nishukuru sana kuweza kushiriki katika huu mjadala wa leo wa tathmini. Kwangu mimi ina maana mbili. Tunahesabia mwaka huu ndo tunahesabu miaka 30 baada ya Beijing. Ikifika mwezi wa 9 wa 10 ndio kamili inagota ile 30. Lakini vile vile kwetu sisi ambao tulishaianza safari hiyo ya kuhakikisha ushiriki wa wanawake unakuwa wa tija, mwaka huu umekuwa ni wa mageuzi makubwa sana, hasa kwa wanawake na vijana. Na uzuri safari yetu sisi ambayo tumekuwa tukiipiga, tumekuwa tukiongelea wanawake na vijana kwa sababu vijana ndio taifa linalochipukia. Kwa hiyo kama tutalilenga na uhamasishaji kuhusiana na demokrasia halali, demokrasia halali ni ile ambayo itahakikisha wananchi wake wote bila kujali tofauti zao wanashiriki bila vipingamizi vyovyote. Kwa hiyo tunajua kipingamizi kikubwa ni mambo ya mila zetu na mazoea yaliyojengeka kutokana na tamaduni mbalimbali, lakini ukiweza kuwafanya vijana wakajitambua inaweza kusaidia. Lakini pili, kwa wanawake tumekuwa tukiendelea na ujengeanaji uwezo kuonyesha kwamba sisi sote tunaweza. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kwa chama tawala kimeweza kutoa wanawake 263 ambao walionyesha nia ya kwenda kugombea kinyang'anyiro majimboni. Manake hapa Tanzania, kumbuka, wanawake tutaona idadi ni kubwa, lakini wengi wanaingia kwa kile kinachoitwa viti maalum, na hivi viti maalum hadhi yake sio sawa na ile ya uwakilishi ambao ndio ubunge au udiwani tunaouongea. Kwa hiyo huu mwamko uliotokea ndani ya chama tawala, maanake kwa vyama vingine vya upinzani imekuwa ni jambo la kawaida. Unaweza ukakuta katika wanavyoweka wagombea wanawake ni 40%, 30%. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni swala zima, ukiona mwanamke unajua kabisa huyu atakuwa anatoka chama cha upinzani. Lakini kwa CCM ilikuwa ni ngumu kidogo. So mwaka huu waliojitokeza wameweza kutusaidia sana kuonyesha ule mwamko na ari ambayo wanawake wamekuwa nayo, lakini haikwenda kwa wanawake tu, hata mwamko wa vijana kujitokeza. Maanake katika hivyo hivyo tumekuta vijana wengi, sura mpya nyingi ngeni zimejitokeza, na jinsi wanavyojieleza ukweli walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo mimi ninadhani hii safari inatuelekeza zaidi safari ya kuona Watanzania wote wanapata haki sawa ambayo itatuwezesha baadaye kulitumikia hili taifa kwa usawa.
Na Kuwa na kiongozi mwanamke nchini Tanzania kunatajwa kuwa kama moja ya vichocheo vinavyosababisha mwamko huu. Sijui Dr. Ave Maria, ni kuwepo kwa Rais Samia ama labda kuna mazingira zaidi wezeshi ambayo yametengenezwa kumsaidia mwanamke? Kwa kifupi tafadhali, kabla sijarudi kwa kijana hapa studioni.
Kwanza niseme Rais Samia ni mmoja wa sisi tuliokuwa tunadai ushiriki wa wanawake, lakini aliyetusaidia kupasua kioo hapo juu ninaweza kusema ni Rais Samia wakati wa Bunge Maalum la Katiba. Kama utakumbuka, yeye ndio tulipigania nafasi ya mwanamke na ikawezekana yeye akaipata, ila baada ya kuwa rais ameitumia vyema, kwa sababu katika utawala wake akiwa rais, kwa mara ya kwanza kavunja mwiko Afrika Mashariki, tumeweza kuwa na waziri wa ulinzi mwanamke, yaani hicho. Kwa hiyo mojawapo licha hizi tunazo kampeni tunazopiga na elimu tunayoitoa na mbinu mbalimbali tunazozitumia mikakati, lakini yeye kwa kwenda kuonyesha kwa vitendo, kuhakikisha vile vitu ambavyo vinaonekana kwa mwanamke hapana, yeye akaviweka ndio, imesaidia kufungua ukurasa mmoja mkubwa sana. Na ndio maana hata hawa wenzetu wasanii, yeye amekuwa anatumia, zamani ilikuwa ni vijana vijana, lakini yeye kachukua vijana wa makundi yote.
Asante sana.
Ndio maana tunaona hata wale ambao wamejikuta ni wasanii lakini wana hamu ya kuwa wanasiasa wameweza kujitokeza.
Nashukuru Dr. Ave Maria. Ninakuja kwako Milele. Unaweza kuzungumzia vipi nafasi ambayo mnapata vijana katika ushiriki kwenye ulingo wa siasa nchini Tanzania?
Asante sana kwa swali hilo zuri. Labda tukianzia tu kwa takwimu tu za vijana, za takwimu za kwa ujumla ya watu waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ni milioni 37 na kama na laki sita pointi kadhaa hivi, na katika takwimu hizo ukiangalia milioni 21 mpaka 22 inakadiriwa kuwa ni vijana kati ya miaka 18 mpaka 35, ambao hao kwa ujumla wao wanatengeneza almost ya asilimia 57 ya wapiga kura. Maana kwa lugha rahisi kabisa, kwenye kila wapiga kura 10 wazungumzia wapiga kura 5 mpaka 6 ni vijana chini ya miaka 35. Maanake tu kwa wingi huo wana nafasi ya kuamua nani awe kiongozi wao kupitia katika ngazi za madiwani, ngazi za ubunge na kiti cha rais. Lakini pia sisi kama shirika la Mulika hatujaishia tu katika takwimu hizo kuzifanyia upembuzi, lakini kuangalia sasa, je, kijana huyu anashiriki vipi? Miaka ya nyuma kijana alikuwa anashiriki pia kwa maana ya kupiga kura peke yake, lakini kwa sasa tumeona kwamba tumhamasishe kijana sasa aweze kupiga kura, lakini pia naye aweze kuwa mgombea ili aweze kuingia katika nafasi ya kufanya maamuzi hayo, na tukua tukifanya mafunzo mbalimbali ya kuwarahisishia vijana. Kwa mfano sisi katika upande wetu wa vijana almost takriban 27 wameweza kuchukua fomu za kugombea katika nafasi mbalimbali kutoka udiwani na wabunge. Kwa hiyo hii pia ni nafasi ambayo inaonyesha kwamba sasa vijana wameamka kusema kwamba dunia sio tu kwamba ya viongozi ya watu umri mkubwa, dunia ni ya viongozi pia vijana, na vijana wana uwezo mkubwa wa kuongoza, vijana wabunifu. Kwa tunahamasisha waweze kushiriki katika nafasi hizo na waweze kuwa nafasi kutoa maamuzi, ili pia waweze kuzungumzia masuala yao mbalimbali, masuala ya ajira, masuala ya ukuaji wa kiuchumi, masuala ya uboreshaji wa afya, masuala ya elimu na kadhalika. Kwa
Lakini sawa, mnajitokeza, lakini mnaipata hiyo fursa, mazingira yanawawezesha?
mazingira yapo, lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo katika mazingira ambazo tunasema hatuwezi kuziepuka na kuziongelea kwa wazi. Kwa mfano, kuna masuala ya rasilimali fedha, masuala ya michakato hii kama uchaguzi, tunafahamu lazima uweze kufanya kampeni, uweze kuzunguka maeneo mbalimbali, kwa hiyo kuna gharama ambazo ziko hapo. Lakini pia kuna mitizamo pia ya kijamii. Jamii kuna baadhi bado wanamwangalia kijana kama tu bado hana uwezo wa kuongoza, lakini hayo pia imeweza kubadilika kwamba kuona kwa baadhi ya vijana walipata nafasi za kuongoza kuweza kufanya vizuri, imeweza kutupa nafasi kidogo kwa wengine pia kuanza kupata mwamko mkubwa kabisa kuelekea huko.
Sasa inapokuja swala kama hili, mnajua kabisa kwamba kwa mfano tuzungumzie tatizo kuu hapo ni rasilimali fedha, kwamba pengine unaweza ukawa na fursa na nafasi lakini huna pesa, na hili limewaathiri vipi sasa vijana?
Lina athiri, na ndio maana pia hata sisi miongoni mwa mambo ambayo tukiyapigania kwenda mbele pia ni kwa mifumo ya vyama vya siasa kuweza kutenga idadi maalum ya ushiriki wa vijana katika nafasi za uongozi. Tumezungumzia nafasi kama za upande wa kina mama zimekuwa ziko wazi sasa hivi zinafahamika wawe asilimia kadhaa. Tumezungumzia nafasi labda za watu wenye changamoto ya makundi maalum ama ya walemavu wamekuwa wakipewa nafasi za asilimia kadhaa. Kwa pia sisi pia tumekuwa pia tukipigania pia kwa maana kwa vyama mbalimbali vya siasa viweze kutenga sasa namba halisi ya kwamba kwenye kila chama cha siasa basi idadi kadhaa hii iwe ni idadi ya vijana kuweza kurahisisha, si kama viti maalum, kama nafasi maalum
Kama viti maalum unazungumzia ama nafasi maalum? Kama vile viti maalum vinavyotolewa kwa Aha.
kwa maana ya idadi kabisa. Yes.
Na Dr. Ave Maria, tukigusia tu kidogo kuhusiana na hizo nafasi maalum, ni nafasi ambazo kidogo huwa zinakutana na upinzani ama ukinzani, wengine wakisema tu ni kama upendeleo tu, kwamba hawana uwezo kwamba mwanamke hana uwezo wa kwenda kugombea nafasi hii. Kama mwanaharakati kwa kifupi tu unazungumziaje hili?
Mimi labda kwanza niseme hivi viti maalum ni affirmative action. Affirmative action sio upendeleo. Affirmative action ni unaenda kurekebisha injustice fulani ambayo inaendelea kwa lengo la kubadilisha mindset. Kwa hiyo viti maalum kama viti maalum ni ilikuwa ni swala zima la kuanza mchakato wa kubadilisha mtazamo wa jamii. Kwa hiyo mimi kitu ninachokisema, na ningependa kupingana kidogo na mwenzangu wa Mulika, kinachotakiwa ni kutengeneza mfumo utakaowezesha ushiriki sawa. Lakini ukianza kusema kuna wengine waingie kwa mpango fulani maalum, wakati mifumo inabakia ni ile ambayo ni ya kibaguzi, hatuwezi kufika. Hili swala la hela ni tatizo kubwa sana. Sasa hivi limeota mizizi, limekuwa kama wanasema chewa, ameshaingia anatumeza sisi wenyewe, kwa sababu hapa sasa hivi unaweza kukuta kuna watu, na hii haitafuni tu wanawake, haitafuni tu vijana. Ni kwamba sasa hivi siasa, uongozi wa siasa Tanzania umebakia kwa watu wenye uwezo wa kifedha. Huna uwezo wa kifedha, kuna mchezo msemo anakuambia, wajumbe wanakuuliza unatuachaje? Manake michakato inaanzia ndani ya vyama.
Mm-hmm. Mm.
Sasa ndani ya vyama kule wajumbe wanataka hongo, wakishatoa rushwa, yule aliyetoa kubwa ndio anapata. Kwa hiyo ishu nzima ni kuhakikisha tunakuwa na mifumo ambayo itatuwezesha ushiriki ulio wa haki na ushiriki ambao utamruhusu yule anayetoka katika kaya maskini na yule anayetoka katika kaya tajiri, bora mradi wana uwezo na wana vigezo vya kuwa viongozi, wanapata hiyo fursa ya kuwa viongozi.
Viongozi. Asante sana Dr.
Kwa sasa hivi kigezo ni pesa.
Ave Maria. Asante sana. Muda unakimbia kweli kweli. Saumu, tuambie angalau maoni ya mtu mmoja tafadhali.
Yupo mmoja hapa anaitwa Dal Teka, yeye anasema siasa ya taifa letu ni ngumu na ina mambo mengi. Tutahubiri, tutakemea, tutasema, lakini tunasalia pale pale alichosema dokta hapo, unatuachaje mjumbe?
Haya. Na mimi muda wangu ndio umemalizika. Ninatamani sana tungeendelea kuzungumza. Asante sana Musa kwa kuungana nasi na asante sana Dr. Ave Maria kwa kuungana nasi.